Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatul iman, wakaftu amamakum bil ihtirami alazim, wama wakaftu amamakum bifaharin, bal wakaftu amamakum liudhakkirakum an ba'd al-umur dinina al-islam. Uhayyikum bitahiyyatin min rabbikum. Assalamu Allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu Waislam, nimesimama hapa mbele yenu kwa heshima iliyokuwa kubwa. Wama wakaftu amamakum bifaharin, na wala sijasimama hapa mbele yenu kwa kujifaharisha. Bal wakaftu amamakum, bali nimesimama hapa mbele yenu liudhakkirakum an ba'd al-umur dinina al-islam, ili tukumbushiane baadhi ya mambo ya dini yetu ya Kiislamu. Ikhwatul iman, ndugu zangu katika imani, ningependa siku ya leo tuweze kukumbushana alama za mtu mnafiki. Ni zipi alama za mtu mnafiki? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu. Miongoni mwa alama hizo Mtume sallallahu alayhi wasallama akahadisia alama ya mtu mnafiki ya kwanza, idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema uongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapotoa ahadi mtu mnafiki hatimizi. Wa idha ktumina khana, na akiaminiwa miongoni mwao mwa watu wanafiki hufanya khiana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tujiepushe na doo mbaya, alama mbaya, sifa mbaya za kuwa wanafiki. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa alama hizo tatu, jichunguze, kama ni mimi, kama ni wewe, kama ni ndugu yako. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia mche Allah subhanahu wa ta'ala na umuokope. Hakika unafiki ni sifa mbaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameikemea, na ndiyo maana kafundisha maswahaba na sisi tumefikiriwa huku tukizisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam baadhi yazo, na hii ni miongoni mwa hadithi ambayo nimependelea tukumbushane.